Naitwa Edward Manyama Nkuba, diwani wa kata ya Kiloleli, Chama cha Mapinduzi. Ni diwani ambaye niko naendelea na kikao hapa halmashauri wilaya ya Kishapu, kikao ambacho ni kikao cha kupitia hesabu za mwaka. Kikao hiki kinaendelea vizuri na taratibu zinaendelea vizuri, hesabu zetu ziko vizuri, lakini tunamshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye kikao hiki tumeona fedha nyingi ambazo zimetumwa kwenye wilaya yetu ya Kishapu. Tumetekeleza miradi ya maji, kwa mfano pale Kiloleli tumechimba bwawa la maji, tumetengenezewa barabara kule kijiji cha Muguda, na bado tuna mpango tena wa kutaka kutengenezewa barabara pale Miyuguyu, kutoka Miyuguyu kwenda kijiji cha Inolelo kata ya Ngofila. Lakini pia bado tumepata mradi mkubwa wa kuchakata na kuweza kutengeneza viatu vya ngozi katika kata ya Kiloleli. Hii yote ni sababu tu ya fedha za mama. Tumejengewa zahanati pale Kiloleli, tumejengewa zahanati pale Muguda, tumeleta maborani ya kubadilisha ng'ombe, ukoo za ng'ombe. Tumeleta maborani 20. Maborani 20 ni mbegu za borani ambazo inakadiriwa kitaalamu kwamba ng'ombe moja ataweza kukidhi kufika mpaka kilo 1000. Kwa hiyo mwananchi na mfugaji watakwenda kubadilishwa ng'ombe hawa katika ng'ombe ambao ni wa ng'ombe wa Kisukuma ambao walikuwa hawana kilo nyingi, walikuwa na ng'ombe kuanzia kilo 200 mpaka 300. Lakini tunasema kwamba kwa sababu mama ametupendelea kutuletea mbegu hizo, tunampongeza sana mama na tunamwombea maisha marefu. Hata kama safari yake ya siasa mwaka ujao, mama avuke mto salama. Maana kuvuka mto salama maana yake ashinde kwa kishindo kikubwa. Ninachozungumza kumshukuru mama kutokana na fedha ambazo zimetumika, mradi wa bwawa la maji ya bwawa la Kiloleli linaweza likahudumia watu takriban hata 7,000. Lakini tunazidi kumuomba mama kwa sababu yale maji mpaka sasa bado yapo, lakini maji haya yanakuwa ni ya kijani sana, yanakuwa ya kijani alafu ni mazito. Tunaomba mama, pamoja na kumshukuru mama, ajaribu kututengea fedha zingine, bajeti nyingine, ili tuweze kupata maji ya Ziwa Victoria. Maji haya yatakuwa sasa na kila mwananchi atakuwa ameyavuta kwenye mji wake mwenyewe, kwa hiyo atakuwa anaweka vocha yake mwenyewe, matumizi yake mwenyewe, kuliko hili bwawa, kwa sababu hili bwawa ni kama bwawa la public, ni bwawa la ambalo litachukua watu wengi kwa wakati mmoja. Watatumia watu wengi, mifugo watakunywa pale saa zingine na mikokoteni watafuata maji, lakini watakwenda kupata huduma ya maji. Lakini ninachokwenda kumshukuru mama kwa sababu kipindi ambapo mama hajatutengea fedha tulikuwa tunapata maji ya kununua. Dumu moja tulikuwa tunapata kwa shilingi 1000 kutoka kata ya Ukenyenge, Mwaweja, mto Mwawele kule pale Ukenyenge pale. Walikuwa wanafuata watu matajiri wenye trekta. Tajiri wenye trekta wanafuata maji, wanakuja kutuuzia dumu moja shilingi 1000. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanapata shida kubwa. Hata kule kujenga tu nyumba za kawaida hizi za biskuti, walikuwa wakinunua maji dumu moja daramu lenye dumu 12 shilingi 12,000. Kwenda ukalowanisha udongo mpaka udongo ule ukaenee. Mtu akafyatua tofali mpaka zikafika hata tofali 5,000. Gharama ilikuwa ni kubwa ya maisha. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali ya mama kwamba imetupunguzia adha. Na ndio maana unaposhukuru lazima tena uweke maombi maalum kwamba maombi haya unapokuwa unayaweka ni jambo la heri sana. Mama akituletea bajeti ya maji ya mradi wa Ziwa Victoria. Maji yakifika pale, ardhi ya Kiloleli ina rutuba, wanaweza watu wakayavuta yale maji, kila mtu kwenye mji wake. Ile ardhi haihitaji mbolea za kutosha, haihitaji mbolea sana. Ile ardhi anaweza mtu akawa anapanda hata migomba yake, anapanda hata mahindi, anapanda hata bustani nyumbani kwake. Uchumi unaweza kwenda mbele zaidi. Uchumi unaweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana mama. Lakini bado kata hii ukija kuiangalia, Kiloleli ni kama kata ambayo ni kama imesambaa. Kumchukua mtu wa Muguda kumpeleka kwenda kufahamiana na mtu aliyeko kijiji cha Miyuguyu ndani ya kata hiyo ya Kiloleli, mawasiliano ya barabara hayapo. Maana yake sasa ukitaka watu hawa wa Kiloleli wafahamiane kwamba huyu ni wa kijiji cha Miyuguyu, huyu ni wa kijiji cha Kiloleli, huyu ni wa kijiji cha Muguda. Tunaishauri serikali, tunaiomba kwamba waweze kututengea budget ya kuweza kutuletea barabara ambalo mheshimiwa waziri rafiki yangu mtani wangu Selemani Jafo alipopata nafasi ya kutembelea mwaka jana katika kijiji cha Muguda kata ya Kiloleli, niliweza kumwambia rafiki yangu yule, kipindi kile alikuwa anafanya kazi ofisi ya mazingira, waziri katika ofisi ya mazingira ya rais. Lakini tuliweza kupeleka na Waziri Jafo alielekeza kwa wataalamu kwamba wajaribu kuandika, kupiga hesabu kutoka Muguda kuja Kiloleli gharama yake itakuwa ni shilingi ngapi. Gharama ilipigwa hesabu Ni takriban milioni 800 iliyokuwa imeandikwa na wataalamu, imetengwa na iko idharani. Kwa hiyo ni kama tu ni msisitizo, japo mabadiliko haya yanakuwepo tu kwenye wizara, lakini mimi naamini hili lipo. Kwa hiyo tumuombe sana mama ajaribu kutuona Kiloleli, kwa sababu pale Muguda pale kuna mto mkubwa unaitwa mto Malucha. Mto Malucha ule ni mto wa kuhamahama. Watoto wanatoka Muguda kwenda shule ya sekondari Kiloleli. Wanavyotoka pale kwenda Kiloleli, manake hapa katikati tena kuna pori nene, miti hii ya malula inaitwa malula kwa lugha yetu ya Kisukuma, malula. Malula yale sasa ndani yake kuna fisi wengi. Sasa watoto wanapata tishio sana na wanyama hao wakali fisi. Lakini kama kuna barabara na daraja pale mto Malucha, mtoto wa kutoka Muguda atakwenda shule ya sekondari Kiloleli kwa usafiri hata wa baskeli, au aidha mzazi wake anaweza akafanya utaratibu wa kumnunulia baskeli, atakuwa anakwenda na kurudi, badala ya kutoka aenda akapiga kambi hata wiki nzima yuko pale, na maisha yanakuwa magumu, uchumi unakuwa mgumu. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijaribu kutufikiria. Hata ndugu zangu wale wa Miyuguyu. Miyuguyu pale ukija kutaka kuangalia sana jiografia yao, mtu anaweza akawa anaenda kupeleka hata taarifa hata kilimo kwenda kupalilia. Wengine watu wa Miyuguyu mashamba yao yako kijiji jirani Inolelo. Inamlazimu sasa atoke Miyuguyu aendeshe basikeli aende paka Kiloleli, afike Kiloleli aende Kalitu, afike Kalitu tena arudi Inolelo. Manake ni mwendo mrefu sana. Kwa hiyo serikali pamoja na kumpongeza mama, bado tunayo maombi maalum sana kwamba fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya mradi wa barabara la Miyuguyu Inolelo waweze kutuharakishia haraka ili barabara hiyo ilimwe na tutaliwekwe, ili wananchi wa Miyuguyu waondokane na adha ya kutembea kwa mguu mwendo mrefu.